Assalamu alaikum, habari ya wakati huu. Hivyo mkaribie katika channel yetu Al Habib Sheikh Yahya At-Tanzani. Rohani wa kibinadamu. Nilieleza awali, rohani ni jini ambaye ni mwema, mcha Mungu, na kama inavyofahamika kwenye vitabu vya dini na vitabu vingine kwamba majini wameumbwa kutokana na moto. Lakini pia pana watu ambao wanasema miongoni mwa wasomi, siwapingi na waheshimu na heshimu juhudi zao, wanasema rohani kaumbwa kupitia moto na nuru, kaumbwa kwa vitu viwili. Akasema rohani nusu jini na rohani nusu malaika, kwa sababu malaika wameumbwa kwa nuru, binadamu tumeumbwa kwa udongo, majini wameumbwa kwa moto. Pana wasomi wakasema rohani ameumbwa nusu nuru nusu moto. Kwa hiyo akasema rohani yeye nusu malaika lakini nusu ni jini, kwa mujibu wa maelezo yao ambavyo wameeleza wenye kueleza. Lakini nitaka nieleze kwamba pana binadamu ameumbwa kwa udongo lakini anaweza hakawa ni rohani. Unanielewa? Watu wa kirohani wanapozidi kupanda daraja, wanapozidi kuwa na daraja ya juu, na nitasema na nitayaorodhesha mambo ambayo yanapandisha daraja, yanapandisha cheo mpaka ikafika wakati ukawa wewe ni rohani, binadamu lakini ni rohani. Mfano wa marohani wa kibinadamu ambao wamezungumziwa, pawapo baadhi ya mashekh ambao wanasema miongoni mwa watu hao walikuwa ni marohani. Mfano Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, watu wanasema huyu alikuwa ni rohani, huyu hakuwa ni shekhe wa kawaida, alikuwa ni rohani. Manake kwa yale ambayo aliyafanya matendo, alikuwa ni mtu wa kirohani, mtu wa kirohani kwamba amezungukwa na marohani, lakini nifikia wakati yeye mwenyewe amekuwa rohani kwa kutokana na daraja lake linavyopanda na hisani zake anazozifanya na vile watu wanavyomchukulia na vile ambavyo yeye kaamua kufanya. Lakini pia wengine wanamzungumzia nani? Wanasema pia hata mtume alikuwa ni miongoni mwa marohani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia wakasema Nabii Yusuf rohani, mama yake Isa bin Maryam, Yesu. Wakasema huyu naye alikuwa ni miongoni mwa binadamu wa kirohani. Wengine wakamzungumzia Mama Asia, mke wa Firaun lanatullah alayhi. Mke wa Firaun naye alikuwa ni miongoni mwa binadamu wa kirohani au wa kirohaniat. Sasa hasa hili mimi sitaki nilizungumzie kwa sababu bado lipo katika tafiti na bado tupo katika kuandika na bado tupo katika kudadavua, tutakuja kuyaleta na wakati ukifika. Lakini niseme kwamba kabisa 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 naamini kwamba wale wenye kusema ama kauli yao, kauli yenye kusema kwamba rohani huenda kaumbwa nusu malaika na nusu jini, yani nusu nuru na nusu moto, mimi nakubaliana nao kwa kiasi fulani, nakubaliana nao, yawezekanika. Kwa sababu ukiangalia rohani sifa zake, nusu ya sifa zake ni sifa za kimalaika, lakini nusu ya sifa zake ni sifa ya kijini. Bimaana rohani ana jini ana sifa ya kuadhibu, jini ana sifa ya kuadhibu au sifa ya kutesa. Pia rohani huenda akamwadhibu kiti wake. Lakini pia malaika ana sifa ya kuacha. Malaika yoweza akakuacha wewe, unamkosea Mungu, unafanya ufuska na yeye ni anakuandikia na yeye ni jukumu lake kukulinda na kukuandikia. Lakini hata rohani saa nyingine anakuacha tu ufanye mambo yako na kuangalia. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo kubwa imejificha. Lakini miongoni mwa majambo ambayo utayafanya na itakuwa ni sababu ya kupanda daraja yako, itakuwa ni sababu ya kukupa izza, izza yako ikapanda. La kwanza ni kuzidisha ucha Mungu, lakini kuzidisha kujitenga. Kuzidisha kujitenga. Wallahi kwenye wengi pana mengi. Mengi katika kusemwa, lakini mengi katika kutendwa. Hata katika vijiwe vya gahawa, vijiwe vya kahawa, ama vijiwe vya magazeti, vijiwe vya kamari, Ukifuatilia, mfanya experiment, fanya jaribio, nenda kasimame uone inapozungumziwa mengi pale, atazungumziwa mtu fulani, atasemwa, atazungumziwa huyu atasifiwa, atazungumziwa huyu atavishwa kilemba ambacho si chake. Maana yake watazungumza urongo, vile yeye ana pesa au vile yeye ana hela au vile wamemuona atawanunulia kahawa. Atavishwa kilemba ambacho si chake, na kama akitoka tu anavuliwa na anavalishwa mwingine, na yeye atapakwa matope. Penye mengi huzungumzika mengi, penye mengi watazungumza mambo ya kumroga mtu, watazungumza mambo ya kumdhulumu mtu, watamsengenya mtu, lakini watazungumza hata yale ambayo watu hayawahusu. Si kwenye wengi pana mengi, lakini kujiepusha na hivi vikundi tunasema. Kwa hiyo haya yatasababisha wewe daraja yako kukua, daraja yako kukua, daraja yako lakini pia dalili au adil ama asbab ya pili ya kuweza kukufikisha kule ambako itaweza kupanda daraja yako ikafikia mahali wewe mwenyewe ukawa ni rohani. Lakini pia usafi, Sheikh, usafi wa mwili, wa mavazi, manukato, lakini usafi wa kuoa. Dada zetu mnatumaliza, na nyinyi mnamaliza na nilia zetu, mnamaliza, mnashusha hadhi zetu, mnashusha kubuli zetu. Dada zetu mvae nguo, mjisitiri. Imefikia wakati wallahi mwanamke ataenda kwa mwanaume kujibebisha, yani atakutega, alafu mwisho siku ukimwambia nikuoe na akakataa usimuoe. Hasa hujui lengo lake lilikuwa nini, na hata ukisema umzini atakataa usimzini. Wewe ulitaka nini? Mbona nyinyi mnakuwa mashetani nyie? Ittaqillah, muogopeni Mungu nyinyi. Mna nini? Mna jambo gani nyinyi? Mwaondoa unadhifu wa watu, mwaondoa usafi wa watu. Lakini hata lingine, nasaha kubwa iende kwa wazazi. Wazazi, ittaqillah, na ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mungu. Ogopeni wanapokujieni vijana mkalizishwa na dini yao, mkalizishwa na akhlaq, tabia yao, waozesheni wazazi. Wewe utapungukiwa nini? Kijana wa watu, mtoto wa watu akijistiri kupitia tupu ya mwanao, akijistiri kupitia mwanao, utajisikiaje wewe? Au utapungukiwa na nini? Mweweka masharti magumu, mahali makubwa makubwa, maharusi makubwa makubwa, wallahi tunashindwa. Vijana wanashindwa kujistiri. Na ikiwa kama watazini na nyinyi mtaingia katika zima. Kijana una na dhati ya kweli, na mimi niseme kama una uwezo, kijana ana dhati ya kweli ya kumuoa binti yako, mpe hata bure Sheikh, mpe hata 10,000 atoe, hata masafu atoe, hata juzuu, hata tende za 2,000 atoe na aoe. Hakuna kizuri ambacho kinachezewa. Hata mwanako ni mzuri, mrembo, kama anachezewa bado si mzuri tu na anakuletea aibu. Tunataka nini sie Sheikh? Wewe umeshaishi miaka mingi, umeishi miaka dahari, na nini kilichobadilika? Wewe unalala na mkeo mpaka umezaa watoto 10, 20, au umezaa watoto 3, 4. Hivi umeona pana nini kimbadilika? Ama cha ajabu nini? Hizi ni stala twastiliana tu, ifike ahadi mtu ufe kwa hukumiwa na Mungu. Kama ulikuwa ni miongoni mwa wema ukaingizwa katika pepo, na Allah ajalie tu ni miongoni mwao. Kama ulivuka mipaka utupo katika moto. Na Allah yeye ni mbola wa kusamehe. Kwa hiyo niseme ya kwamba ili mambo vijana wanashindwa kuwa wasafi ni sababu wazazi mnatuwekea ama mnawekea masharti magumu. Afanyeje? Na viungo vyake vinasadifu. Mnamkuta mtoto anapoteza iza yake, mtoto anapoteza utukufu wake, ama anashusha kubuli yake kwa sababu yenu nyinyi. Mimi nitoe nasaha kwa kijana, ukiona watu wanazingua, achana nao shekhe. Dunia ni pana sana shekhe, na Allah atajua kwamba wewe kweli nia yako ni ipi, na atakuletea chenye kufuata na kwa wakati munasibu. Lakini lingine ambalo utaweza kulifanya likapandisha izza yako, likapandisha utukufu wako, ni kukisirisha sana kutoa sadaka. Toa sadaka itakunyanyua. Sadaka inamnyanyua mtu, sadaka inamnyanyua mtu. Hata kafiri ameahidiwa kupewa kama atatoa sadaka. Yaani kafiri huyu asiyekuwa Muislamu, huyo mshirikina, kama atakuwa anatoa sadaka anajitolea, Mwenyezi Mungu ameahidi kumlipa, lakini katika dunia atamlipa tu.
Hakuna sadaka isiyokuwa na malipo, sembuse na wewe. Hakuna sadaka. Toa, toa, wape watu chakula, toa, wape watu mitaji, toa, wape watu misaada. Ukisema mimi natoa, mimi nitatoa nini, mimi maskini? Sheikh, toa ulichokuwa nacho. Wewe una binti huyo, muozeshe kijana kwa bei che, muozeshe, sema mimi ndo sadaka yangu nimetoa. Toa, toa, toa kile ulichokuwa nacho. Una chakula, toa kidogo. Una nasaha nzuri, maneno, akwali nzuri, toa kama sadaka. Hakika hata kauli nzuri, alkalimatu taibatu sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Toa sana sadaka, toa, toa mpaka useme mimi kweli nafanya sifa. Jifanyie sifa wewe kwa wewe, nafsi yako ikileta kiburi kama natoa sana, toa, ichape nafsi yako iada. Itaendelea insha Allah, nimepata dharura kidogo, itaendelea insha Allah. Darasa hili ni muhimu tuzingatie. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin. Habibi Yahya, Tanzania.